Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena nikiwa hospitali ya wilaya Mafia. Awali Haswa TV tulikuletea siku ya kwanza ambapo madaktari bingwa walifika hapa katika hospitali ya wilaya Mafia na waliweka kambi muda wa siku 7, na leo ndio imefika siku ya mwisho kuhakikisha wanaagwa. Kongole kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuratibu suala hili na kulifikisha katika hospitali ya wilaya Mafia. Na hongereni viongozi wa wilaya Mafia kwa kuhakikisha mnasimamia vyema madaktari hawa na kuwasaidia wananchi wa kisiwa cha Mafia. Kumbuka awali walikuwa na ulazima wa kuvuka kutoka nje ya kisiwa cha Mafia kufuata matibabu nje ya kisiwa cha Mafia. Katika kuaga madaktari bingwa hawa, mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo alipata bahati ya kuhudhuria pamoja na kutoa neno hususan kwa wananchi wa wilaya Mafia.
Lakini vile vile hii imesaidia wananchi wetu kupata huduma kwa wingi kama ambavyo nimesema. Wananchi wetu wanatoka sehemu mbalimbali, kuna waliotoka Kanga, Bareni, waliotoka Jibondo na sehemu nyingine wamekuja hapa kupata huduma. Hawa wangeweza kutumia muda wao na wangeweza kutumia gharama kubwa ya nauli kwenda Dar es Salaam na kwenda kwenye hospitali nyingine za rufaa kwenda kupata huduma, lakini hii imesaidia, imepunguza muda na imepunguza gharama, wananchi wetu wamepata huduma wanapostahili. Lakini nawashukuru sana madaktari kwa kuweza kujitoa na kuja kutupa sisi huduma, lakini vivyo wametupa elimu mbalimbali ambazo tumezipata hapa. Mungu awabariki sana, mmefanya kazi ya kiungu. Kwenye hili tumejifunza wananchi, na huwa hii tunazungumza kila siku. Hawa madaktari hawajatoka tu from nowhere wakaja kuwa daktari wa meno, from nowhere akaja kuwa daktari wa usingizi, from nowhere akaja kuwa daktari wa upasuaji wa magonjwa ya wanawake na nini. Hawa wamesoma, hawa wametoka kwenye mifupa ya wazazi, hawa wametoka kwenye jamii kama zilivyokuwa jamii zetu. Hawa hawajatoka sehemu moja, wametoka sehemu tofauti tofauti. Wazazi wao waliwalea, wakawapeleka shule na wakawasimamia kwenye misingi ya malezi na maadili mema, na mpaka sasa hivi wamefikia hatua hii ya kutuhudumia sisi. Na sisi wana Mafia tukiwasomesha watoto wetu na watu wetu nao wanaweza kuwa madaktari bingwa baadaye wakaenda kuwahudumia sehemu nyingine. Nani ambaye anataka mwanawe wa daktari bingwa kama hao? Mikono hivyo umeiona wote, nimeona wazee huko. Sasa kama ni hivyo ndivyo, niwaombe sana. Mafia sasa hivi tuna tabia tumeiga sijui wapi. Watoto wa darasa la 7 wale wanafanya vizuri wakiwa madarasa ya chini, wakija kufika siku ya kwenda kufanya mtihani, wazazi tunawaambia nendeni mkafeli, hatuna fedha ya uniform, nionee huruma mama yako, nionee huruma baba yako, usiende huko. Ukifeli mimi nitakununulia bodaboda. Ukifeli nitakupa nani hapa, boti hapa ukavue. Lakini ukifaulu hapa tutafuatwa na serikali hapa uende shule. Sasa hawa walifaulu, walisoma, wazazi wao hawajawaambia wafanye nini? Waandike makorokocho. Ndio leo hii wanatuhudumia leo. Kwa ni waombe wazazi na wananchi wote tuliokuwa hapa, tuwasomeshe watoto wetu ili baadaye basi waje kuongeza tija na kwenda kulinua taifa. Leo madaktari hawa hawajaja kuhudumia wazazi wao, wamekuja kutuhudumia sisi watu ambao wala hatuwajui wala hawatujui. Kwa na sisi tusomeshe watoto wetu.
Mbali na hayo, Mangosongo amewataka wananchi wa wilaya Mafia kuhakikisha wanakuwa na bima za afya kwa lengo la kuwasaidia pale watapopata maradhi ya hafla.
Customer care inamfanya mgonjwa anapona na anapata faraja kabla hajafanya nini? Hajapata huduma. Lakini kingine wananchi, ndugu zangu, ambacho tumejifunza hapa, bima ya afya, si ndio? Bima ya afya. Tujitahidi tukakate bima. Tukiwa na bima tutahudumiwa popote bila changamoto yoyote. Kama una bima, ndugu yangu, utapata kausumbufu kadogo. Na unaweza ukaumwa ugonjwa upigi hodi, ukaumwa kipindi ambacho huna nini? Huna pesa. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tukate bima.
Kabla ya hayo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia naye alipata nafasi ya kutoa neno la shukrani kwa madaktari bingwa ambao wamefika katika hospitali ya wilaya Mafia kwa muda wa siku 7 kutoa huduma kwa wananchi.
Naendelea kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa sana, kwa hii miradi ambayo mnaiona mbele yetu. Hapa kuna uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa.
Lengo ikiwa kuboresha huduma ya afya. Kambi hii ilikuwa imehudumia takribani watu 554, kati yao 328 ni wanawake na 226 ni wanaume katika maeneo tofauti tofauti kama vile uzazi na magonjwa ya wanawake, afya na magonjwa ya watoto, magonjwa ya ndani, afya ya kinywa na meno na upasuaji. Na umeona kabisa kama haya, maana yake watu hao wote 554 kwa tiba hiyo waliopata hapa wangelazimika kusafiri kwenda katika hospitali mbalimbali za rufaa nje ya wilaya yetu ili waweze kuhudumiwa.
Mmoja wa wawakilishi wa madaktari bingwa waliofika katika hospitali ya wilaya Mafia naye ametoa neno la shukrani kwa wilaya Mafia kwa mapokezi makubwa waliopokea, lakini pia kwa huduma walizozitoa kwa wananchi wa wilaya Mafia.
Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kutoa huduma katika halmashauri ya wilaya ya Mafia. Pili, tunapenda kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya Dr. Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kuwezesha programu hii, na pia tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Mafia na wafanyakazi wa hospitali ya Mafia kwa kututunza. Tumekula samaki wiki nzima hapa na mengine mengi. Tunaomba next time, wakati mwingine tutakapokuja, muweze kuambiana na muweze kujitokeza tena na tena kuzidi hata mlivyojitokeza sasa hivi. Tupende pia kutoa pongezi kwa wafanyakazi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Mafia kwa kutusapoti wakati wote wa kutoa matibabu.
Mbali na hayo, baadhi ya wananchi ambao ndio walengwa wakubwa wa huduma hizi wametoa neno la shukrani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwafikishia madaktari bingwa katika hospitali ya Mafia, kwani awali walikuwa wanatumia gharama kubwa kuwafuata walikotoka, na kuwashukuru madaktari hawa kwa kufika katika kisiwa cha Mafia na kuwahudumia kwa moyo uliokuwa safi.
Mimi kwa jina naitwa Mshihiri Mohamed Bai, ni mkazi wa wilaya ya Mafia hapa. Tunashukuru sana uongozi wa serikali ya Mama Samia na timu yake yote kwa kuwezesha kuweza kuzipeleka huduma muhimu katika maeneo yetu. Maana tulikuwa tunapata tabu sana kwa ajili ya usafiri. Usafiri ulikuwa unasumbua, halafu pia gharama za usafiri ni kubwa, kusafiri hapa mpaka Dar es Salaam kwenda kuzunguka huko mpaka uweze kumkuta daktari bingwa. Lakini pia kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuweza huduma hizi za kibingwa kutufikia hapa hapa kabisa wilaya ya Mafia. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kabisa.
Naitwa Yusuf Juma Makame, ni mkazi wa kisiwa cha Mafia na pia ni amiri wa taasisi ya Jamii ya Akhlaq Islam ya hapa kisiwani Mafia. Na tumepokea madaktari bingwa wa namna mbili. Kwanza walikuwepo madaktari wa huduma za kimwili nzima, kwa kweli tunashukuru leo ndo wamemalizia zoezi hilo, na pia tuna madaktari ambao wanaendelea, ni madaktari wa macho, na watu ni wengi sana wahitaji, na wahitaji bado wangalipo madaktari, japokuwa leo wote watakuwa ni wenye kumaliza zoezi, lakini bado tunaomba hao waliokuja walioanza kutoa huduma mwanzo, pia bado wagonjwa wamewaacha. Tunaomba tena serikali itufanyie huruma ili tuletee tena nguvu kama hii iliyoleta safari hii, na ikiwezekana basi tunaomba muda uongezwe baada ya wiki moja iwe zaidi ya wiki moja. Lakini pia na hao wa macho bado wahudumu wanatakiwa wawepo, lakini sasa muda utakuwa umekuwa hautoshi. Hata hivyo tunaishukuru serikali kwa jitihada kubwa iliyoonyesha kwa kuwajali wananchi wa Mafia. Tunashukuru sana. Mimi nikishukuru kwa niaba ya taasisi ya JAI, lakini pia nikishukuru kama mwananchi wa Mafia.
Basi hadi kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel yetu pendwa, gusa neno subscribe ili kila tunapoweka taarifa upate notification. Lakini napenda kumalizia kwa kuzungumza na wananchi hususan watazamaji. Leo madaktari bingwa hao wanaondoka, lakini wapo wengine wa macho. Mnakaribishwa kuhakikisha mnakuja kupata huduma ya macho ili kuweza kuondoa maradhi. Huduma zimewafikia katika hospitali ya wilaya Mafia.
ambazo awali mlikuwa mnahitajika muzifuate mbali na hapa. Sina la ziada.